Huu mwezi wa tatu sasa hujaleta rejesho. Marejesho uleti kabisa ofisini kwetu. Sasa mimi nimeamua kuja hapa, niko na timu yangu. Tuingie ndani kwako tuchukue vitu ambavyo uliandika wakati tunakubaliana kwenye mkataba, tuchukue kama ni masofa ni nini, tupeleke ofisini. Hatuna muda wa kubembelezana tena.
Hapana kakaangu, samahani.
Sio samani, miezi mingapi imepita mwezi wa tatu, kwa nini uleti rejesho? Acha mambo yako.
Matatizo.
Halo jamani, njoeni, leteni lokeli, kama ni gari kubwa tutoe vyombo ndani huko. Haiwezekani miezi mitatu yote akakaa na rejesho bwana. Haya, sisi dada tunaingia tunaenda hatutaki kujali kitu chochote. Wewe lazima utupe pesa, pesa ushindwe, utupe vitu vyetu.
Vipi?
Kwema kiongozi.
Kuna nini ambao nasikia kelele, niko ndani nimepumzika, nasikia kelele.
Huyu alikuwa mteja wetu, alikuja ofisini pale, chupi mkononi, akachukua mkopo. Sasa mwezi wa tatu hajaleta rejesho. Na makubaliano aliandika kwamba akishindwa rejesho tunakuja kuchukua TV, su feni, manini, madeki, vitanda, makabati, vitu furniture zote za ndani. Kwa hapa nimeshaita timu yangu, tunakuja kuchukua. Kwa sisi tunataka tuingie ndani tuchukue vitu vyetu.
Unataka uingie wapi?
Tuingie ndani tuchukue vitu vyetu.
Sikiliza basi kwa makini kama mkubwa. Blaza. Huyu mwanamke nilivyomuona nilimchukua yeye kama yeye kwao. Ana chochote nyumba hii unavyojua. Tumeelewana?
Sasa yeye kwa nini aandike vitu ambavyo vilikuwa viko ndani? Sisi hatutaki maneno mengi, sisi tunataka tuingie ndani tuchukue vitu hivyo. Ameitia hasara kampuni.
Nisikilize, umekuja hapa mimi nani yake? Mimi mdhamini wake? Uliona saini yangu? Au uliniona mimi huko? Mbona unakuleta mambo tofauti? Wewe unakuleta tofauti na unakuleta tofauti. Oya, tusivurugane. Haya, wewe uchukue rejesho nani kwamba uchukue rejesho? Mimi naelewa nini? Usiniangalie na kope zako kama fago za chelewa hizo unachomwangalia hivyo nani? Wewe mbona unataka kunikondesha wewe? Haya, mama mimi najua, wewe mimi nakujua.
Sipa niko tunachelewa kiongozi, turuhusu
Nisikilize kwa makini. Mimi siongozi mtu yoyote humu. Umeelewana? Huyu nimemchukua kwa wewe kama yeye. Wewe kama ulikopeshana naye mkamalizane huko huko. Tumeelewana? Hii nyumba hii haingii mtu. Na kama unajua nakutania, mziki utauona. Tumeelewana? Mimi vita Uganda sikupiga na bure.
Twende ofisini. Basi.
Huyo ndokeni naye kama utaondoka naye. Hiyo biashara kopa kopa hela hajulikani humu ndani, hamna sofa humu ndani, kuna mabusachi tu peke yake. Nyumba iko nyeupe unaona. Sufuria kule ugali humu sina. Vitu vyote kashasukuma sukuma unapoona.
Kwa hiyo unatusaidiaje kiongozi? Sisi tunataka tuingie ndani tuchukue vitu.
Nisikilize, msaada wangu wewe na huyo nendeni mlipoandikishana, mjaja kwa mimi wakati mambo yenu sifahamu. Sifahamu chupi mkononi, sifahamu gauro mkononi, sifahamu sidiria mkononi. Hiyo vitu vyenu mimi havinihusu.
Huyu wakati anakuja makubaliano alisema atatoa vitu furniture zote zilizokuwa ndani ofisini.
Nisikilize kwa makini, humu ndani huwezi kuingia. Hiyo ndio nakwambia. Baya umekuja hapa mimi nani yake mdhamini wake? Uliona saini yangu?
Hatukuona.
Mbona kunivuruga vuruga? Aya wewe vitu hivyo nipatia?